How are you, Mr. Kileleni here? Kwa wale wote ambao tunafuatilia na wote ambao tunajua kuhusiana na mambo ya cryptocurrency, nishawahi kuelezea kuhusiana na Pi Network. Pi Network ni coin ambayo ilitakiwa itoke miaka 4 iliyopita. Lakini kwa miaka yote hiyo 4 wamekuwa wanafanya development na nini na nini, lakini hakijulikani kitu. Kwa hiyo guys, hapa nataka niwaeleweshe kuhusiana na ukweli wa Pi Network. Kama unahitaji kuendelea kuvuna, that's good, that's okay, haina shida, haina tatizo lolote. Endelea kumine, tunaita kumine kama kuvuna mazao vile, sawa? Endelea enda kuvuna kama kawaida. Lakini hiki kitu ninachosema, mimi mwenyewe navuna, na kama mnavyoona hapa naambiwa ni tap hapa kwa ajili ya kuvuna. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue ni kwamba XRP, eti XRP tena, Pi Network, Pi kama Pi, ukiwa unavuna una mine, maana yake unatumia resources za simu yako tofauti na ni zingine. Hii ni application, kwa hiyo itakuwa inanyonya betri lako, mara nyingi huwa inaharibu betri lako, sawa. Kitu cha pili, kuna nani applications zingine, in short sio application kama website kama KuCoin na Over, sawa, zile zina utofauti kidogo kwa sababu zenyewe, au tuchukulie KuCoin, tuchukulie Over, tuchukulie KuCoin yenyewe unaenda kumine kwenye nini, kwenye website yao, unaenda kumine kwenye website yao na sio kuja kumine kwenye simu yako. Kwa hiyo ile inakuwa ni rahisi. Haya, kwa hiyo sasa guys, kama utahitaji kumine, na link yangu hapo ipo, utamine. Mimi ninazo kama mnavyoziona hapo, nazo 200 kama 78. Kuna watu wengine wanazo nyingi zaidi, lakini unatakiwa ujue kitu kimoja. Kuja kulaunch hii coin, yes, wanao uwezo kuja kulaunch, lakini still bado itachukua muda mrefu sana. Sababu gani nasema hivyo? Hebu turudi kwenye main nani yetu hapa, sawa? Hapa naandika, wewe ambaye una simu ya iPhone unaweza ukatumia ile sehemu yako ya kwenda kunani kwa ajili ya application zako zinaitwa App Store, inaitwa App Store. Kwa wenye Android unaweza kuchukua simu yako ukaingia hapa kwenye Google Play Store. Ukiandika Pi Network, nataka nikuonyeshe kitu ili uweze kuelewa. Sawa, kinakuja hivi. Pi Network imedownloadiwa na watu milioni 50. This is crazy. Sawa guys? Yani this is crazy. Imedownloadiwa na watu milioni 50. Ukiwa umedownload Pi Network, kwa mfano, kuna kitu nilikuwa nataka nikiangalia lakini sijakiona hapa. Sijakiona, nilikuwa nataka niwaonyeshe. Ukidownload Pi Network, ukija hapa kwenye kuvuna, ukishavuna mwishoni unapewa matangazo. Sawa? Yale matangazo ndio wanayoifanya Pi Network waendelee na maisha mazuri, yani hawa mafounder. Pi Network has nothing to do sijui with your sijui oh, sijui itakuwa currency sijui nini. Kwanza tushapita huko kuhusiana na mambo ya currency. Hakuna coin ambayo inaweza ikawa currency hata siku moja. Kitu ambacho kipo ni kwamba hizi coin zinakuwa kama store of value. Maana yake kama Bitcoin ilivyonunuliwa dola 0.003 miaka hiyo ya nyuma, leo hii inauzwa mpaka dola 60,000, mpaka imefika mpaka dola 68,000. Kinachotokea ni kwamba store of value, maana yake ile pesa ambayo umeiweka kwenye Bitcoin ilivyokuwa ilikuwa ndogo mpaka sasa hizi watu tumejiaminisha na kumekubali kwamba inao uwezo wa kututunzia thamani ya pesa yetu, lakini uwezo wa kutumika kama coin haupo, yani kutumika kama currency, yani kama pesa ambayo tunaweza kufanyia transaction na kwa nini kama ilivyokuwa coin, hapana. Kwa hiyo sasa hizi kitu pekee ambacho tunacho kwenye crypto ni kwamba coin nyingi una uwezo wa kufanya kama. Kwa hiyo wewe kama unaendelea kuvuna coin kwenye Pi, that's okay. Na nimesema yes, wanao uwezo wa kuipeleka sokoni, lakini sioni hivi karibuni wakiipeleka sokoni, kwa sababu kumbuka hii coin ina miaka 4. Coin nyingi za kawaida hazichukuagi hata mwaka mmoja, yani development na nini na nini, yani kwanza miaka 2 ni mingi sana, yani sana sana labda ikiwa na infrastructure kubwa sana inaweza kuchukua labda mwaka mmoja na nusu. Development yake haizidi hata hiyo. Na sasa hizi kulingana na teknolojia jinsi ilivyo, blockchain nyingi zinachukua muda mchache. Shida kubwa inakuwa ni mavalidator tu.
Sometimes kama hivyo, ni wale watu ambao wana run nodes. Kwa hiyo hii Pi Network inaweza ikaingia main, sina tatizo nayo, lakini hawa jamaa hawana nia hiyo. Sababu kubwa ni kwamba wao nia yao ni kupata hela kutokea kwenye matangazo. Ndio maana unaona watu walio download ni milioni 50. Wanaamini kama itakuwa, wanaamini watu kuona wanachofanya, wanawafanyisha kazi watu, wana mine. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, ile rate ya kumaini inapungua, unaharibu simu yako, una mine kwa nani ndogo. Kwa kuna watu wana hizi coin nyingi kweli kweli, wana coin nyingi, yani hata kusema bwana coin moja ya Pi itakuwa dola ngapi? Mwisho wa siku sasa, mwaka huu ma exchange nyingi zikaona hawa jamani wapumbavu wanatuzingua. Walichofanya, wakaianzisha Pi yao. Wameanzisha zile Pi zao ambazo zilifika mpaka dola 250. Sasa hizi zimepungua sijui dola 20, zinauzwa sijui ngapi. Kwa nini walifanya vile? Sababu kubwa waliofanya vile ni moja tu. Wanaona hawa Pi hawana mpango wa kuirejesha hii Pi sokoni leo wala kesho. Kwa hiyo wao wameiweka kama kitega uchumi tu cha kujipatia pesa na sio kama sehemu ambayo ina uwezo wa kufanya revolutionize au ku revolutionize tunaweza kusema mambo ya cryptocurrency. Hakuna. Hawa nia yao na kuendelea watu wa download, wafanye promotion na nini na nini. Hakuna mtu ambaye atakuja. Guys, msinisikie vibaya. Yes, watu wengi huwa wametajirika kutoka kwenye nani, kwenye crypto, lakini hawa nia yao kubwa ni kuendelea kuwafanyisha watu kazi na kuwapa matumaini. Wao wanaendelea ku run ads kwenye nani yao, kwenye application yao. Wewe ukiendelea kudownload, kadiri watu wanavyozidi kuendelea kudownload na nini, unawasambaza watu wengine, kinachotokea wao wana run ads, wanapiga pesa kwenye ads, hamna kingine zaidi ya hiko. Okay guys, have a nice day. Kwa wewe ambao unataka kuendelea kumine, link ipo hapo chini, unaendelea kumine. Lakini kwa wote ambao wana nini, yes, unaweza kanini, lakini kikubwa zaidi kama unahitaji isubirie ingie kwenye soko, uende kuchukua, uende kununua kwa bei rahisi ukauze kwa bei kubwa. Lakini at the end of the day hii ni crypto na crypto ina involve risk kubwa. Kwa hiyo kama hii ni bure, unaweza ukachukua tu, haina shida yoyote. Have a nice day guys. Lakini kumbuka kwamba hawa jamaa wanaweza wakatoa ndio, lakini still nia yao kubwa ni kwa ajili ya nini? Nia yao kubwa kwa ajili ya watu wengi muingie kwenye hii application yao waweze kukuuzieni matangazo. Hiyo ndio biashara yao kubwa, lakini hawana nia yoyote, kwa sababu haiwezekani wewe kitu cha blockchain kichukue zaidi ya miaka 4. It doesn't make any sense. Kwa hiyo Pi Network, kuweni makini guys, nendeni mkavune mpate Pi za bure, lakini kuweni makini, jueni kabisa kwamba hapa tunajua tu amweki hela, lakini msijipe matumaini makubwa kwamba mnaweza mkatajirika. Inaweza ikaja hata na price yake inaweza sokoni ikawa listed kwa 0.00 huko. Sawa guys, have a nice day. Thank you.